Nne zilizopita, mamlaka ya udhibiti wa nishati na petroli EPRA iliongeza bei ya mafuta kwa shilingi 9, bei ambayo ni ya juu zaidi kurekodiwa nchini. Hatua imeonekana kuongeza wananchi mzigo zaidi wa gharama ya juu ya maisha. Dorcas Kurui aliongea na baadhi ya Wakenya na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kuongeza bei ya mafuta kwa shilingi 9 kuna athari gani kwa watumizi? Katika harakati zetu za kutathmini jinsi ambavyo ongezeko hili linawaathiri wananchi haswa kibiashara, tulipatana naye mwendeshaji wa teksi kwenye barabara ya Ngong ambaye alitueleza kwamba anakadiria hasara, kwani ananunua mafuta kwa bei ghali, lakini anawakosa wateja watakaokubali kusafirishwa kwa bei ya juu kuliko ile ya kawaida.
Bei ya mafuta imeni affect taxi. Sasa pesa ile vile tulikuwa tunapata ni ile ile bei na mafuta imeenda juu, so hakuna kitu tunapata.
Kwa muda wa miaka 5 sasa, bei ya mafuta imeongezeka kwa asilimia 35.6, ongezeko ambalo linatarajiwa kuathiri sekta mbalimbali za uchumi, hasa zinazohusisha usafirishaji wa bidhaa. Kevin ambaye pia ni dereva wa teksi anailaumu serikali kwa kutohusisha wananchi katika kufanya maamuzi yanayowahusu, kwani wao ndio wanaathirika wala sio wale wanaofanya maamuzi.
Vitu zingine zinakuja zinafanyika na watu hawaingizwi in participation. You know, whenever you guys are coming up with something or you want to discuss something ama you want to decide something, kunafaa watu wanafanya nini, wana participate. Wanakuja wanaulizwa ni aje, hii mafuta mnataka tuiongeze na tujue kama inaongezwa inaongezwa juu ya reason gani. Unanipata? Ni watu wamekosa keroma ndio inaongezwa, ni watu wamegonjeka zaidi ndio inaongezwa, iuzwe pesa ipatikane. Unaona, ni masoja wetu wanataka facilities za tuseme artillery ama hizo military whatever.
Si wenye magari ila pia kwa pikipiki. Kutana na mwendeshaji huyu wa bodaboda ambaye amekuwa akifanya kazi hii kwa muda mrefu na kutumia mapato kuikimu familia yake. Ametueleza kwamba kadri serikali inapoongeza bei ya mafuta ndivyo mapato yao yanazidi kufifia, kwani wanalazimika kuongeza bei ya usafirishaji kisha kuwapoteza wateja wengi.
Hii bei ya mafuta kuongezeka imekuwa changamoto pande ya kwangu, kwa sababu niko na watoto wako high school nasomesha, na sasa imekuwa pikipiki imekuwa my partner in business, ambapo chenye napata tunagawana katikati.
Ongezeko hili la bei ya mafuta linatarajiwa kuendelea hadi tarehe 14 mwezi ujao wa Julai. Je, zitashuka au zitaendelea kupanda? Dorcas Kurui, LookUpTV.